Senior Dave, kuna vitu zingine naona ukifanya mpaka hata nakuhurumia sana. Kusema ukweli, hii kitu nimeona ikifanyika sahi sahi, si kitu poa hata kidogo. Umeona ile condition yenye Jerry yako ndani sahi sahi, na umeona huyu mwanamke, umeruhusu huyu mwanamke akaingia kwa nyumba, akaingia kwa studio. Vile ameingia kwa studio vizuri, umeona vile amekuja akarusha ile panti yenye amekuja kurusha pale, na unajua vizuri sana hiyo panti si kawaida kitu kama hiyo kufanyika, which means kwa hiyo panti kuna labda madawa zimewekwa pale za kuweza, ama tuseme za uchawi ziko kwa hiyo panti. Wewe umeruhusu huyu mwanamke ameingia kwa studio, na hata kwanza naona anajifanya ni kama ako na mimba. Mimba mtu mwenye ametoka majuu. Bana alipata mimba majuu ama kulikuwa aje? Ameingia hiyo mimba kama siku zile maplastic zenye naonanga wakiwekwa hizo, hapa hakuna mimba hapo. Tusikuje kuchezewa hapa hivi, hakuna mimba iko hapo. So please, Senior Dave, ikiwezekana, kitu ya kwanza usikubali huyo mwanamke watoke hapo na Jerry. Ile kitu ya kwanza yenye mimi ningekuomba sana, tafadhali ita Pastor Joshua akuje aombee Jerry. Hiyo ndio kitu mimi nataka tu kwanza ufanye. Cause without that, hapa naona shida zikiendelea kuongezeka sana. Na nimekuwa nikikuambia Senior Dave mara nyingi sana, tafadhali, tafadhali, content kwanza wachana nayo kwanza, saidia kwanza hawa jamaa. Saidia Jerry. Umeona vile Jerry amekuwa kwanza sana sana ni kama ako possessed somehow. Hayuko sawa hata kidogo. Mwenyewe unaona kila kitu venye imefanyika pale. Na sana sana kwa hata kwanza hiyo simu kwanza inafaa uichukue. Unaona vile amekuwa akiongea kwa simu sana sana. Na anashinda akiongea akisema oh, sijui ati Sandra baby, Sandra baby. Tafadhali, ile kitu ya maana yenye inafaa kwanza ufanye, ita Pastor Joshua akuje aombe huyu jamaa. Alafu kitu kingine mimi nataka kushukuru nayo, Elvis, umefanya kazi mzuri sana. Thank you so much Elvis kwa kazi yenye umefanya. Na ndio sababu nilikuwa nasema Elvis amekuja kwa hii Senior Dave Fraternity kufanya kazi yenye ambayo ilikuwa ametumwa kuifanya. Umeona ile kazi Elvis amefanya. Elvo, thank you so much for the good job you have done. Na tafadhali, wakati mwingine mambo kama hii ikitokea Senior Dave, first of all kimbilia kwanza kuhelp, kusaidia kwanza, na unaangalia ni watu wagani ambao unaleta kwa studio yako. Si kila mtu tu ametoka kule unakuja unamleta pale hivyo. Ndio sababu hizi maroho haziwezi kukuachilia, kila wakati zinakuandama, kila wakati zinakuandama, na zitaendelea kuandama kila kitu chenye unafanya. Unaona? Mambo ya urogi haitawahi isha. Kwa sababu those people that you are wenye unakaribisha kwa studio yako, wengine wao hata hawaujui. Kitu ya kwanza vile huyu mwanamke aliingia pale, kwa hiyo ni na unaona alirusha hiyo panti kwanza. Hiyo panti kwanza ingekuwa kitu ya kwanza kuiondoa pale. Uiondoe pale kwanza. Hujui ni kitu gani imebeba kwa hiyo panti. Na mtu hawezi kuja tu na kitu kama hiyo alafu aitupe tu mara moja aiweke pale. Ikisiki jambo la kawaida. So tafadhali make sure Jerry ako sawa, aombewe, hizi mashetani ziweze kumtoka, zenye ameweza kutupiwa zote zifanye nini, ziweze kumtoka. Na make sure huyu mwanamke don't again associate with that lady. Hapo hakuna mimba amebeba. Hapo hakuna mimba amebeba. Hizo ni sarakasi zake ako nazo. Na nia yake si kitu ingine. Nia yake mwenyewe umeona chenye alikuwa amekuja kufanya. Nia yake alikuwa anataka labda kuangamiza Jerry. Juu umeona ile design ameingia nayo mwenyewe. Nia yake ilikuwa ni labda kuangamiza Jerry ama kuwe ammaliza kabisa, amweke mapepo ndani yake. So tafadhali Senior Dave, I beg you, fanya juu chini, kila kitu chenye unafanya kikue in a very good way with a very good move, ndio tusiumize watu wale wengine. Hiyo ndio kitu ambayo mimi nataka tuweze kufanya. Kuongea usiongee mingi, hapana. Action matters most. Action ndio tunataka ziweze kufanya kazi, si kuongea. Hata hatutaki uongee sana. Hapana. Nataka kusikia Jerry ako sawa, anaendelea vizuri sana. Elvo, thank you so much for the good job you have done. Just continue like that. Na imani yako Bwana Dave, nilikwambia make sure Imani yako iko juu kabisa. Unaomba lakini uko na tashwishi kwa maombi yako. Uamini na ujiamini wewe mwenyewe. Uamini na ujiamini wewe mwenyewe. So make sure you are prayerful. Mostly you are prayerful. Na ukuwe na faith that everything can happen. Those that are difficult to happen, they can happen with God. Wacha kufanya tu hivyo vitu tu deliberately tu, yani unazifanya tu ati bora tu umezifanya. Usizifanye tu hivyo ati bora umezifanya. Zitakuja kukuumiza na zitakuja kuumiza other people, your friends, your workmates, zitakuja kuwaumiza tu kabisa. So please make sure these words you use them wisely, use them in a correct way. Sisi hatutaki kuona mambo ikiharibika, because pia mafani wako huku nje wanapoona vitu kama hizi zikifanyika pia hawafurahii. Tuko pamoja kwa hilo. Thank you so much guys. Make sure you subscribe to this channel as we continue.